Hata nikajua ni kitu gani.
Hivi wewe hata kujiongeza eti, yaani unaona watu kabisa wapo kwenye starehe zao, alafu unakuja kizembezembe kama hiyo.
Nataka kutuvurugia tu mpenzi wangu.
Ungetulia hata kidogo basi tukamaliza. Wewe vipi wewe?
Achana naye.
Samahani kidogo.
Mbona kama umekasirika mpenzi? Asikuharibie modi, achana naye. Usikasirike mpenzi, si unajua nakupenda. Achana naye.
Nikwambie kitu. Subiri kidogo nakuja hapa. Sasa naona unashindwa kunielewa. Sasa ngoja nikueleweshe vizuri ili unielewe. Nakupa taraka. Taraka ya kwanza, yani hata kama tukija kukutana, ukiniona usinisalimie. Yaani fanya kama vile tuje kukutana mimi na wewe. Kamata. Chukua taraka. Nakupa ya pili. Chukua. Chukua taraka. Chukua tu. Hapo mimi nafikiri mimi na wewe tumemalizana, sawa? Sitaki usumbufu. Kuanzia leo. Mpenzi wangu.
Niambie mpenzi.
Subiri kidogo.
Nakupenda.
Penda pia. Mama, mzigo wako ndio hii. Au kuna kingine kilichobaki? Si ndio mizigo yako? Ah, nishalipe. Chomoka. Nyenyuka, nyenyuka, nyenyuka. Nyenyuka.
Si unyanyuke.
Nyenyuka. Chukua begi yako. Toka nje. Fanya chako au nikusindikize. Ndio kama twende. Tembea wewe. Wewe vipi wewe?
Mganga mchawi.
Kati Swali vipi?
Ndiyo mwanangu. Kama kawa.
Kama kawa.
Ya, lete maneno mwanangu.
Kwanza afadhali sana nimekutana na wewe mwanangu.
Ya.
Mimi si ndo nimetoka hapo kati hapo. Nikakutana na Kibuyu. Ananipangilia jani kuna mapigo twende tukafanye yani.
Mission gani mwanetu?
Twende tukamuibukie nini? Sholo Mwaga.
Shalo Mwaga.
Ndio yeye huyo huyo.
Huyo Shalo Mwaga ni noma. Mtu mwenyewe ana ndevu kama ametembelewa na konokono. Hivi kweli tutamweza?
Asio naogopa ndevu, si tunaenda tunapiga piga vile vitunguli vyake fast tu tunachukua mapene tunaondoka mwanangu.
Mapene gani? Kwani Kibuyu katoa shilingi ngapi mwanangu? Tutakuja kufa. Shalo Mwaga sio mtu mzuri. Kwanza ni mchawi, alafu ana manyoronyoro. Mchana yupo, usiku yupo.
Yani afadhali nimekuona we Amina, nilikuwa nakutafuta muda mrefu kweli. Ehe, sasa ipo hivi, nisizungushe sana nikaja kupata kizunguzungu. Ipo hivi, mimi nakupenda. Unajua mimi nakuhitaji muda mrefu kweli. Yani nilikuwa nakutafuta.
No.
Umeshanikubali eh?
Ishia hapo hapo. Eti umenipenda. Alafu kumbe ndio tabia yako. Nilikuwa nasikia tu. Kumbe ndio tabia yako kupenda penda.
Hapo mwanangu kweli mwanangu umenikumbusha kitu mwanangu, sometimes tamaa mbaya kwa sababu Shalo Mwaga mimi mwenyewe namjua ujue. Mwanga afu mganga vile vile, jana afu anatisha. Ana muuni, ana mtu nini sijui wa kawaida. Shalo Mwaga achagui mwanangu. Hapo kweli umefanya chaguo sahihi. Mimi nikajua mwanangu utakuwa na tamaa nini. Twende tukamfanyie vitu nini, tuchukue nini, tuje kuchukua mapene yetu kwa Kibuyu. Lakini mwanangu kama umeamua hivi, da baridi mwanangu, mimi sikupingi.
Mimi hata kama Kibuyu angetoa milioni, hata milioni 100, mimi siendi. Yule mzee mimi namuogopa kweli kweli. Oh mzee baba.
Oa.
Ala.
Niambie mwanangu, una tamaa mjomba au sio?
Mimi hata milioni kwa yule mimi sie.
Baridi, wazee wa kazi ngumu, lakini tunachemsha kwa Shalo Mwaga.
Wewe una mpenzi wako Shazla wewe. Alafu leo hii unasema unanipenda, ulikuwa unanifukuzia. Acha tamaa basi. Sikupendi wala sikuhitaji, na siku ukirudia. Alafu kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, Shazla ni rafiki yangu mimi. Na ukirudia siku nyingine kuongea hayo maneno, hizo habari zitafika kwa Shazla. Nafikiri umenielewa. Tamaa tu.
Wewe ovyo nini? Usinitishe. Sasa nasemaje? Lazima ubakwe. Siwezi kukubali. Na kupiga miuno sumu. Yani utaona. Yani nasema hivi, kwanza mimi niko kujaribu tu. Akupende nani? Umeniambia mimi penda penda. Ndio nitapenda wote. Nyinyi mmeumbwa kwa ajili yetu sisi.
Tamaa tu.
Nenda zako huko.
Mganga mchawi.
Mume wangu.
Naam.
Hivi unajua mume wangu ni handsome wewe jamani, mume wangu ni mzuri.
Mimi handsome toka darasa la kwanza, ndio handsome.
Ndio maana nilikupenda, maana nilikuwa nikikuona tu nachanganyikiwa nakwambia.
Unaambiwa siku moja natoka shule narudi nyumbani nikakutana na jimama hilo. Hilo jimama linalisema
Hebu nyamanza, unaongea utumbo gani hapa sasa hizi?
basi mke wangu acha wivu, mke wangu wewe kwa wivu wewe, acha wivu. Wewe ndo wangu wa milele.
Dini yetu yenyewe inaruhusu kwamba wivu ni suna. Bila wivu hakuna mapenzi.
Unaona?
Ndio. Mume wangu. Unajua kuna kitu ambacho sikielewi.
Nini? Uelewi nini?
Juzi yule kibonge alopita pale akawa anakutukana mbele za watu.
Kibuyu.
Nahisi ndio huyo Kibuyu.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kwani mimi umenikosea?
Sasa mimi sijakukosea. Ila kumbuka nimeacha kila kitu changu kwa ajili yako. Eti leo hii tuna nyumba, tunaishi vizuri. Umeniacha mimi kisa mwanamke mwingine.
Tujiselfishe mpenzi.
Yaani tumeanza kulala katika mikeka. Naomba kumbuka tulipotokea mume wangu. Kumbuka nilikukuta huna chochote. Tumejenga mpaka nyumba sasa hivi eti unaniacha mimi kisa mwanamke mwingine kweli?
Mpenzi wangu vipi? Kwani kuna kitu ulisahau?
Sijaelewa, simuelewi.
Rafiki yangu. Kweli wewe kunifanyia hivi mimi leo?
Ishia hapo hapo. Huna uwezo wa kuwa na rafiki kama mimi. Umenielewa eh? Alafu hujasikiaga rafiki wa kweli pesa au hujuagi hiyo?
Rafiki wa kweli pesa, kwa hiyo fanya mambo yako.
Ajui.
Yaani hujui hata hiyo nguo kama mimi ndio nilikununulia. Ukumbuke yote hayo.
Ulininunulia, nilikuomba, ulijipendekeza. Basi unajidai kununua marafiki.
Mume wangu, mimi naomba tu nisamee. Achana na huyo mwanamke ambaye kakupenda kisa pesa. Mimi ndio nilikupenda kweli, tena nilikupenda kwa dhati. Nilikupenda kwa mapenzi ya ukweli, sijakupenda kwa tamaa zangu eti kwa sababu una pesa wala nini. Nilikukuta huna hata pesa. Eti leo unapata pesa mimi unaniacha kisa huyo mwanamke tu.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujafanya kitu chochote juu yake?
Mke wangu, nikwambie kitu. Yule Kibuyu mtoto mdogo kwangu. Nataka nikwambie kitu. Ndani ya dakika 5 majibu yatapatikana.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Haiwezekani akudhalilishe mbele za watu. Ni bora hata mngekuwa mmekaa nyinyi wawili mnaongea ingekuwa afadhali. Tena ukimpa hiyo adhabu, sitaki umsamehe kirahisi.
Hiyo imeisha mke wangu. Hiyo imeisha.
Wewe sema imeisha. Hapo wewe siku hizi unaanza kutia roho ya huruma huruma wewe. Inabidi uanze kunifundisha na mimi.
Amna mke wangu.
Nishakwambia. Kwa hiyo sasa mimi niko ndani.
Na mimi naingia ndani tukakae mbali na nguo zetu. Au unasemaje?
Unavyopenda tena, haya tuondokaje.
Kwani wewe hiyo pesa unayosema wewe umeitafuta wewe au nimeitafuta mimi?
Hata kama mume wangu. Kumbuka mimi nilikuwa nauza
We. Unasubiri kunishika?
Kumbuka nimeacha kila kitu kwa ajili yako. Mimi ndio nilikupa pesa msingi wewe mpaka sasa hivi una maisha mazuri. Eti leo unaniacha kisa huyu mwanamke.
Nikuulize kitu. Umekosa kitu cha kufanya? Afu wewe mwanamke wewe, kwanza mimi sikupendi. Kitu kingine sikuhitaji kabisa. Cheki jinsi unavyovaa. Mwanamke hata kuvaa unashindwa kuvaa. Kupendeza. Kwanza kuoga kwenyewe hujui. Hapo ulipo kwenyewe unanuka. Au sikia harufu?
Naisikia mpenzi.
Alafu eti unanipenda mimi. Nakupenda, unanipenda hiyo kuyo? Huyo vipi?
Akampende babake.
Sikiliza. Sitaki mazoea. Sawa? Na hata kama ukija kuniona,
Naomba unisamehe mume wangu.
nimekwambia niachie. Acha kunishika wewe. Fanya kama hatuwezi kukutana au unasema?
Tuondoke.
Usinipotezee muda, sawa?
Naomba unisamehe mume wangu.
Wewe utoke hapo wewe, nikusamee kitu gani?
Uhitajiki bibi wewe.
Mganga mchawi.
Dada samani.
Bila samani.
Habari saizi?
Salama.
Dada, kusema kweli mimi nimekuona muda mrefu tu, lakini nimetokea kukupenda dada.
Umeniona muda mrefu kuanzia wapi?
Huwa nakuonaona hapa mtaani, na kuna siku niliuliza yule dada anaishi kwa nani au ni familia ya nani?
Mimi ni familia ya Kibuyu. Halafu mimi sikujua kama kuna machizi. Kumbe na machizi na wenyewe wanapendaga. Muangalie kwanza alivyo. Hajulikani yuko ahera wala duniani. Yupo yupo tu. Eti dada mimi nakupenda. Ovyo.
Yaani nimekupenda, yani moyo wangu umetokea kukupenda kabisa, yani sana sana tu. Please believe what I'm talking. I love you.
Yaani hapo ndo unawazilisha kabisa uchizi wako wazi wazi. Kuvaa kwenye hujui. Mtu unasuka ukasema believe me, believe me. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpaka wewe nikupende wewe? Kipi? Alafu wewe kitakuja kikukute kitu wewe utajutia maisha yako.
Cha shetani.
Wewe nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Sharumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda mke wangu jamani.
Hapana, kijana ule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba, ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua Kibuyu?
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.